Mtuhumiwa alimshambulia marehemu kwa nondo. Awali alianza kumshambulia na ngumi, baadaye akachukua kipande cha nondo ambacho alimpiga nacho usoni, lakini pia akampiga nacho miguuni na kumsababishia majeraha makubwa ambayo ndiyo yaliyopelekea kifo chake akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya Nyakahanga iliyoko wilaya ya Karagwe, ambapo awali alitokea katika zahanati ya Rwambaizi. Baada ya kumtuhumu kwamba amemwibia simu yake tarehe 18, tena wakati anarudi nyumbani kwake akakutana naye akiwa amevunja, anatoka mlangoni kwenye nyumba yake baada ya kuvunja kufuli ya mlango na kufanikiwa kuingia ndani. Kwa hasira mwalimu huyu alishindwa kujizuia, akaanza kumshambulia yule mtuhumiwa aliyemtuhumu kwamba ndiye mwizi wake na hatimaye kumsababishia majeraha kama nilivyotaja hapo awali na kukimbizwa kituo cha afya cha Rwambaizi ambako hata hivyo alizidiwa na kupelekwa hospitali ya Nyakahanga alifariki dunia. Kufuatia hali hiyo, mshtakiwa alikamatwa na tayari ameshafikishwa mahakamani akishtakiwa kwa mauaji.